Mimi naitwa Okoka Jailo Mgavilensi, ni mwanasheria mwandamizi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania. Kimsingi Mamlaka ya Usimamizi wa Bima mwaka huu tumekuja Nane Nane hapa Simiyu tukiwa na shughuli kubwa hasa ya kufanya uelimishaji kwa watu hasa wanaohusika na sikukuu hii ya Nane Nane ambako ni wakulima, wafugaji, lakini pia na wavuvi. Na katika kufanya shughuli hizi basi Mamlaka ya Usimamizi wa Bima tumekuwa na programu mbalimbali za kuelimisha. Tumekuwa tukifanya madarasa, tunaelimisha watu hapa kwenye banda na tunahakikisha watu wanapata uelewa wa kutosha, kwa sababu swala hili la huduma za bima katika kilimo, uvuvi na ufugaji linaonekana kama bado kwa wananchi wengi halijapata ufahamu au uelewa wa kutosha. Upande wa kilimo tunazungumzia bima za mazao, na tunapozungumza bima za mazao tunasema kwamba shughuli za uzalishaji mazao na zenyewe zimekuwa zikikumbwa na mambo mengi ambayo katika bima tunaita ni majanga. Kwa mfano, mazao yamekuwa yakivamiwa na wadudu, mazao yamekuwa yakivamiwa na magonjwa, mazao yamekuwa yakivamiwa na au kuathiriwa na hali ya hewa. Kwa mfano, tunaposema hali ya hewa tunamaanisha kwa mfano mvua zile tunazotegemea katika uzalishaji wa mazao zinaweza zikanyesha kwa wingi sana kiasi cha kuathiri mazao, na wakati mwingine zinaweza zikanyesha kidogo kiasi cha kutokuwezesha mazao kufika hatua ya kukomaa. Sasa katika hali hiyo tunachokisema ndugu wananchi ni kwamba wananchi, huyo ambaye anahusika na uzalishaji atakuwa ametumia mtaji kwa maana ya pesa, atakuwa ametumia muda, atakuwa ametumia nguvu zake, lakini pia atakuwa aliweka matarajio katika uzalishaji huo. Sasa kunapojitokeza hayo majanga, mwananchi moja kwa moja anakwenda kupata hasara ambayo kama atakuwa hana bima hiyo hasara itakuwa imemkumba moja kwa moja na hatimaye itakuwa imeathiri shughuli zake, lakini pia maisha yake. Kwa hiyo tunachokisema, wito wetu kama mamlaka kwa wananchi, kila mmoja hakikisha anapofanya shughuli zake za uzalishaji mazao anakata bima kusudi kunapojitokeza majanga basi asiweze kukumbwa na hasara, lakini hasara hiyo atakuwa na uhakika kwamba atafidiwa na kampuni ya bima ambayo ilimkatia bima. Katika banda letu tumeona pia wananchi wanauliza habari za fidia kwa mtu wa tatu ambaye anakuwa ameathiriwa au pengine amepata madhara kutokana na chombo cha moto kwa maana ya gari, pikipiki, bajaji ambayo ina bima ndogo kuwa imesababisha madhara kwa mtu au kwa mali yake au hata kwa mifugo tuseme. Kwa hiyo sasa ambacho tumetaka tuseme, tumegundua kwamba kuna uelewa mdogo watu ambao hawana mkataba wa moja kwa moja na kampuni za bima. Yaani mtu ambaye yeye hajanunua bima kwenye kampuni ya bima, lakini mtu ambaye alinunua bima kwenye kampuni ya bima, chombo chake kimemgonga huyo mtu mwingine, au kimeharibu mazao yake shambani, au kimeharibu jengo lake tuseme nyumba, au kimegonga mifugo yake, na hivyo huyo mtu mwingine ambaye hana mkataba na kampuni ya bima akawa ameathirika kwa kupata hasara. Tunachokisema ndugu wananchi ni kwamba mtu wa aina hiyo ana haki zote za kuweza kufidiwa hasara ambayo imetokana na chombo cha mtu mwingine chenye bima. Kwa ndugu wananchi, wito wetu ni kwamba kila atakayeathiriwa na hali hiyo barabarani asije akakaa kimya au kwenda nyumbani na kuendelea kunungunika. Kinachotakiwa ni kufuata taratibu hizo zote za kisheria na kuhakikisha kwamba unapata haki yako kutoka kwenye kampuni ya bima ambayo gari iliyokatia bima imekwenda kusababisha madhara hayo ya kugonga, awe mtoto, awe mtu mzima, iwe nyumba, awe amevamia mazao, awe amegonga mifugo kwa namna hiyo. Kwa hiyo lazima tujue tuna haki ya namna hiyo. Isije katokea siku umepatwa na madhara ya namna hiyo, mtu anakuja anakuambia shika 500,000 hii hapa, au mchele sui debe mbili hiyo hiyo. Pamoja na hayo, huo ni utu tu ambao wanaufanya, lakini kimsingi ni lazima uhakikishe unafuatilia haki zako za kulipwa fidia kutoka kwenye kampuni ya bima. Hiyo ndio hali halisi ambayo haki ya kisheria wananchi wanayo.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti, kuhimili Majanga kama ya corona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko. Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.